Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Vada TV, kikosi cha Simba hiko kikiendelea kupasha misuli joto. Kibu Kibidenga, Kibu Dennis kiendelea hapo mazoezi. Endelea kufuatilia Vada TV katika YouTube, subscribe, like, comment na kushare kwa wengine ili wazidi kuendelea kupata kile kichukua bora kabisa ndani ya Vada TV. Bila kusahau upande wa ticket ni sold out. Mashabiki wa Simba wamehamasika kweli kweli na wapenzi wa soka wamehamasika kisawasawa. Wanaweza kuhakikisha wananunua tiketi zote kwa mapema na haraka zaidi kabla siku ya mchezo.
Unaona? Moja. Sasa wale wako moja ikose. Mimi nikifika ofisini niambia sasa umeficha sana ndio shuzi nini? Tulikuwa wote.
Ikumbukwe tu katika mara mbili za mwisho ambazo Al Ahly ameweza kuja katika dimba la Benjamin William Mkapa, ameweza kupoteza mechi zote. Mchezo wa kwanza alifungwa goli 1-0, goli likifungwa na Luis Jose Miquissone. Kuwa ni mchezo wa kisasi, maana Al Ahly watahitaji kuvunja rekodi au historia ambayo imewekwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Simba kushindwa kuondoka na matokeo. Lakini Simba Sports Club wakihitaji kuweza kutunza historia yao ya kuweza kuendelea kuwafunga Al Ahly katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe yule aliyowafanya waondoke kichwa chini, Luis Jose Miquissone, bado yupo katika klabu ya Simba au amerejea katika klabu ya Simba kutokea huko huko Al Ahly ambao walimchukua baada ya kuweza kufanya kitu mbaya katika dimba hili. Na hivi sasa Miquissone anarejea, anaenda kucheza na Ahly ambao alifanya kitu mbaya. Naweza kusema golikipa El Shenawy hawezi kumsahau kirahisi Luis Jose Miquissone, au atapokanyaga nyasi za Benjamin Mkapa na kamuona Luis Jose Miquissone ndo tumbo likazidi kupata joto. Maana anakuwa anaenda kukutana na mbaya wake bana. Anaenda kukutana na mtu ambaye alimning'iza goli moja hatari na maridadi kabisa nje ya 18. Kibu Denis akiendelea kusafa bwege pale. Captain El Capitano John Raphael Bocco naye akionekana kuendelea kufanya badala yake.
Namwambie DJ jamani, tunakufa huku.
Kikosi cha Simba tayari kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wake wa African Football League dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho, ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana ni takribani ya mashabiki wasiopungua 60,000 ambao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kushuhudia historia hii ambayo inaandikwa katika ardhi ya Tanzania kutokana na michuano hii kufanyika kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza, lakini pia heshima kubwa kwa Tanzania kwa kuwa miongoni mwa nchi ambayo imepewa dhamana ya kufanya ufunguzi wa michuano hii ambayo inashirikisha timu 8 barani Afrika.
Salima akivunja kamera na pale wachezaji bwana anakimbia kule tena. Wachezaji jao kweli.
Ni namna ambavyo unaweza ukaona kikosi cha Simba, lakini pia baadhi ya nyota wakiwa wamerejea. Aishi Salum Manula, mlinda mlango nambari 1, mlinda mlango kutumainiwa pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatumainiwa huenda kesho katika milingoti mitatu kuhakikisha kwamba anaiwekesha salama Simba katika mchezo huo. Lakini pia unamwona Ayubu, bila kumsahau Ali Salim ambaye pia amekuwa akiokoa Simba Sports Club katika viwango tofauti tofauti, akiwa ameweza pia kutwaa taji la ngao ya hisani akiwa na wanaliwezi. Kwa Katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, na kama ambavyo unaona haya ni mazoezi mepesi tu kuhakikisha kwamba, kumbuka uwanja ulisimama kwa muda, hivyo basi nao wamepata nafasi ya kuja kuangalia namna gani kesho pale walipoishia, basi wataanzia kuelekea katika mchezo ambao ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ni hatua ya mtoano, ni hatua ambayo unahitaji matokeo mazuri nyumbani, lakini pia kwenda kupata matokeo mazuri ugenini ili kuhakikisha kwamba naweza kwenda katika hatua inayofuata. Michuano hii ni miongoni mwa michuano ambayo kwa sasa inachukuliwa kuwa ni miongoni mwa michuano ghali zaidi barani Afrika kwa kuwa kutokana kwa na gharama kubwa za pesa kutokana na washindi ambao wanapatikana, lakini kama ambavyo unaweza kuona nyota hao kina Bocco na wachezaji wakiwa wanawatazama ni namna gani kuonyesha kwamba wanautaka mchezo kwa ujumla. Kocha Mashujaa hapo kuonyesha kwamba anaiandaa vyema timu yake ama wachezaji wake katika kuhakikisha kesho wanakwenda kulinda ile milingoti mitatu, kuhakikisha anakuwa salama nyasa ile nyavu zisitikisike siku hiyo ya kesho. Miongoni mwa michezo ambayo kwa sasa ndio inasemwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Michuano hii ni mara ya kwanza inafanyika, lakini pia ni mchezo unaokutanisha pia timu kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo huu, lakini rekodi zinaonyesha katika uwanja wa nyumbani Mnyama amekuwa na matokeo bora dhidi ya Al Ahly, licha kwamba wakiwa pale Cairo Misri amekuwa ana matokeo mazuri, lakini kikubwa mchezo huu ni mchezo wa mtoano. Ni mara ya kwanza pia mnyama anakutana na Al Ahly katika hatua hii, tofauti na ambavyo amekuwa akikutana naye katika nyakati tofauti, akiwa wanakutana katika hatua ya makundi, lakini hapa wanakutana katika hatua ya mtoano, hatua ambayo Al Ahly anakuwa miongoni mwa timu ambazo inapofika katika hatua kama hizi anakuwa unaweza kusema timu katili zaidi katika kuhakikisha anapata matokeo, lakini Tanzania tunaungana na mnyama Simba Sports Club kuhakikisha kwamba anaweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu, kuweza kupata matokeo ambayo at least magoli matatu. Naamini kwa aina ya kikosi cha Simba kupata magoli matatu itakuwa ni nafasi nzuri ya kujihakikishia kufuzu kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu pale Cairo ana uwezo wa kwenda kuhakikisha ana linda ushindi, lakini pia kuweza pia kupata matokeo. Kwa sasa football imebadilika kwa kuwa inachezwa dakika 90 tofauti na
Subiri kuingiza sauti na kupigia kelele.
zamani, lakini pia mbali pia na John wa timu ya Simba, lakini pia Lucas ni tofauti na nyota ambao ni muhimu kabisa kupata nao, lakini pia ni icon ya wachezaji wengi ambao wamekuwa katika ligi ya mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, miongoni mwa mastraika ambao wamekuwa na rekodi bora zaidi, kama ambavyo unaweza kuona kwamba awali kule Jean Baleke, Steven Makaka,
Ni Simba wanajiita Nyasi ambao wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wao. Vijana jiangalie na kusababisha
Shabani Chilunda, Kennedy Juma, lakini Mfalme Zoma. Kiuhalisia, ukitazama sura za wachezaji ni namna ambavyo unaona kwamba wanautaka mchezo huu, wanatamani kuwa nao miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuandika historia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia katika michuano hii, hata kama itakuja michuano mingine ama mingine ya African Football League, ni wazi huwezi kuacha kuwataja Simba kwa kuwa mechi ya kwanza tu ya michuano hii ilichezwa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club kwenda Al Ahly nao miongoni mwa sehemu nao ama nao zaidi kuona wanakwenda kuandika historia, lakini historia nzuri pia ambayo pia inaandikwa na matokeo namna mwingine